Taarifa mpya kuhusiana na Cristiano Ronaldo zimetoka tena hivi sasa, na safari hii zikimhusisha moja kwa moja wakala wa Cristiano Ronaldo Jorge Mendes, ambaye yeye imeripotiwa kwamba amesitisha mazungumzo na klabu ya Al Nassr ya taifa la Saudi Arabia, na hiyo ni mara baada ya kuwa wamepokea ofa kutoka katika timu ya Ulaya ambayo inashiriki katika ligi ya mabingwa katika hilo bara. Taarifa za awali zilisema kwamba klabu ya Al Nassr ilikuwa imetangaza kitita kwa ajili ya kumnasa Cristiano Ronaldo, na taarifa zaidi zikatoka zikisema kwamba Cristiano Ronaldo alichokuwa anakisubiri yeye ni kwenda kufanya vipimo tu na kisha kujiunga nayo kwa mkataba wa miaka 2.5, na baada ya hapo apewe mkataba mwingine wa miaka 4 kwa ajili tu ya kutengeneza ushawishi kwa taifa la Saudi Arabia kuwa mwandaaji wa kombe la dunia katika miaka ijayo. Lakini sasa habari hizi zimekuja mpya tena na sasa zinakwenda kuondosha kabisa taarifa hizi ambazo zimekuwa zikimhusisha Cristiano Ronaldo pamoja na Al Nassr ya taifa hilo la Saudi Arabia. Na tetesi hizi zilianza mapema kabisa, wakati huo hata kombe la dunia lenyewe lilikuwa mwanzo kabisa, katika mechi za mwanzo kabisa, lakini pia tetesi zikaendelea kuwa juu. Lakini kisha baada ya hapo kuna taarifa nyingine zikatoka kwamba asingejiunga na klabu hiyo, na hiyo ikaja kuthibitishwa mara baada ya yeye kwenda katika klabu ya Real Madrid, ingawa Madrid wao pia walisema kuwa kwa sasa hawakuwa wanamhitaji Cristiano Ronaldo katika kikosi chao. Lakini pia taarifa hizi sasa zimekuja tena kwa mara nyingine zikisema kuwa sasa Cristiano Ronaldo amepata klabu mpya ambayo inashiriki klabu bingwa katika bara la Ulaya, ingawa mpaka sasa haijawekwa wazi ni ipi hiyo. Tunafuatilia kwa karibu sana kujua hasa ni kina nani hawa ambao wamekwamisha dili la klabu hiyo ambayo ilikuwa ina ndoto ya kumnasa Cristiano Ronaldo, na wao walikuwa wamekwisha kuonesha utayari kabisa wa kufanya chochote kile kuhakikisha kuwa Cristiano Ronaldo anagusa katika ardhi yao, lakini pia anaitumikia klabu hiyo. Tunasubiri.